Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani
Mama! We mama! Mama! Ah.
Kuna nini tena?
yamemkuta
Mwanao ananitia aibu barabarani mama. Kila nikipitwa kaka Kipamela, kaka Kipamela. Kwa nini? Kwa nini simkatize mwanao asivae ile vazi? Kwa nini kakangu ana muonekano mzuri? Mimi nikimwambia hanielewi. Kwa nini lakini mama, kwa nini usimwambie wewe?
Pamela, mimi nimekusikia mwanangu, sawa. Sasa wewe unavyoongea unazidi kumdhalilisha kakaako. Umesikia? Usiwe na jazba kiasi chote hicho. Mimi naumia. Kwa sababu unasikia kuna binti tu pia huko alikuwa naye kaja kunilalamikia kuhusu ile nguo. Ila mimi nitaivizia ile nguo, nitaichoma. Usiwe na jazba. Umesikia? Watoto wenyewe mko wawili tu kama mboni zangu za macho. Mbona mnakuwa hivyo?
Lakini mama, yote unataka wewe, unamwendekeza sana mwanao mama. Mama unamwendekeza sana mwanao. Ila ipo siku mama, ipo siku atakuja kukutia aibu hata wewe barabarani ukipita. Kwa jinsi leo nilivyokuwa na marafiki zangu barabarani, alafu akapita marafiki zangu wakamcheka mama. Ipo siku mwendekeze hivyo hivyo.
Nitaongea naye, yule ni baba yako, ni kaka yako, ni mwanangu.
Kakangu gani ambaye nisikilize?
Usifanye hivyo mtoto wangu, umesikia? Usifanye hivyo, nitaongea naye. Mimi mwenyewe pia najisikia vibaya ile nguo. Tena siipendi. Sasa cha muhimu nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Hebu nenda hapo dukani, kuna kitu ukanichukulia, niliacha chenchi asubuhi. Mwambie Mama White kanituma mama yangu.
Mama umeanza. Mama umeanza.
Kachukue tu spalof, chukua tu na blue band ndogo, rudi. Nenda mwana, nenda mara moja.
Umeanza.
Niambie mama na mama.
Kwa hiyo leo umetoka kote huko, nimesimama hapa dukani, kweli hujaniona kweli?
We, nilikuwa na haraka mamangu. Yaani hivi nimetoka huko, yani huko mkuku kuna issue moja naifuatilia mara moja. Basi unajua mambo ya pesa mamangu.
Blaza. Nipo hapa dukani hapa namfuatilia dada yako mara moja. Upo na mbele ishi nimfuatilie ile. Nimeona hapo jamaa fulani hapa, mrefu mrefu ana mwili mwili anavaa pensi, ana virasta hivi. Virasta vyake hajavifunga ni vimeachana vidogo vidogo hivi mama. Ndio yupo naye. Kwa hiyo hapo utajua wewe sasa mimi nishamalizana naye hapa. Kwa hapo unajua cha kufanya kipi ili mmalizane nyenyewe. Kwa hiyo mimi hapa maisha yangu fresh.
Vipi mwanangu?
Vipi ndugu yangu?
Umekaa?
Fresh ta. Vipi ndugu yangu, mbona kimya siku ile nimekupigia simu uje maskani, afu naona kimya mpaka usiku unaingia hujatokea.
Da, mwanangu acha tu. Muda ule nipokea simu yako, natoka nje, naongea na wewe kwamba nije mguu kwa mguu kwako. Ah. Mama mtu naye kapiga simu mwanangu, sijafika mbali wala nini. Nilipopokea simu ya mama mtu ikabidi niende magetoni. Unaona?
Shemeji yenyewe vipi, mbona umetuambia una shemeji afu hata siku moja kuja maskani kututambulisha ndugu yetu?
Nashindwa kumleta maskani mwanangu kwa sababu ya mtu kumjua tabia ya mshikaji wangu. Akawa mtu kujua tabia nini? Ah, lakini muona fresh. Atakuja, atatokea kabisa mpaka maskani. Atakuja, wala usijali.
Hamna, haina hiyo. Shemeji shemeji, njoo naye shemeji maskani tumuone. Shemeji shemeji tu.
Tutoke basi mwanangu tuzetu maskani.
Ya maskani cheche mwanangu, kule minyungu imeingizana siku mbili hizi.
Ah?
Dharau tu tumekimbizana sana siku mbili hizi mwanangu.
Acha mwanangu.
Amini tumekimbizana sana huko wenyewe, wametukimbiza sana na mdogo ile nilikuwa nakula naye vitu sasa hivi siendi tena maskani kule kushakuwa cheche mwanangu.
Ah! Kwa hiyo mwanangu baba kaliki saizi.
Hapa kaliki hapa. Wenyewe lengo la kukuita hapa mimi bora maskani iwe hapa ndo tunaifunga hapa nini?
Ah!
Nafanya mambo yetu tukitoka hapa nini? Kila mtu anaenda kwenye harakati zake.
Ah! Basi fresh mwanangu.
Kwaona hata dawa mwanangu hapa utotoe, sijatoa loki leo toka asubuhi mjomba wangu.
Da, mwanangu. Sema nini? Fresh na kuna kitu hapa mwanangu, moja moja mbili hapa.
Baby, mbona nishafika hapa alafu mimi sikuoni?
Oh, uko wapi wewe?
Mimi niko huku nyuma.
Sawa, sasa mbona nimekuja mpaka maeneo ya sikuoni?
Kuna siku ambayo tulishakutana huku kwenye hizi nyumba hizi. Hizi nyumba ambazo zimefanana fanana sana.
Ndio, nipo kwenye nyumba hizi zinazofanana lakini sasa sikuoni wewe. Kwenye kona gani? Ah, okay. Pale tulipokutana siku ile. Hapo anakuja hapo.
Basi sawa, fanya haraka. Leo hivi kweli.
Wewe acha tu mamangu. Vipi lakini?
Poa. Asa baby, umeniambia nije hapa. Alafu wewe mwenyewe umechelewa kufika kweli?
Kwa nisamee mamangu, nimezunguka sana, nilipita mpaka huko.
Kwa hiyo wewe hapa leo hapa unapasa wakati hapa ndio kila siku tunapokutana.
Sikutambua kwamba ni hapa. Ubaya tukutane sehemu moja mimi na wewe.
Basi sawa, maana hapa nilikuwa natoka kwa rafiki yangu. Kanipigia simu haraka haraka na mimi ndio maana nikawahi hapa. Niambie basi umeniitia nini?
Nataka twende kule tunakoenda kuenjoy mkutano yote.
Kweli baby?
Kweli?
Basi sawa, haina shida. Basi ngoja niwahi nikajiandaa alafu nitakupigia.
Hapa basi wae.
Basi poa.
For your lover, yeah. Baby, I go far like a John Cena. Yeyote atakaye kukwaza, amenikwaza na mimi. Umenipenda ikiwa unajua wazi, mwenzako sina. Najua kuna muda nakosa, utanisamehani.
Nini jamani? Nini?
Vipi?
Shida nini?
Vipi mamangu?
Eh? Mimi simekuja nyumbani kukuona.
Kwani nyumba alokuelekeza nyumbani nani?
Kwa hiyo hutaki nije nyumbani mimi?
Sio kwamba sitaki. Sasa unajua ni bi mkubwa.
Ila ha?
Bi mkubwa wangu mamangu anazingua mamangu.
Kwa hiyo mimi hutaki nionane na mama?
Hapana, sio hivyo. Unasikia?
Unataka kila siku tuwe tunakutana kutana tu huko?
Hapana, usinifikirie vibaya. Ila issue ni kwamba mimi bi mkubwa pale juzi tu tumetoka kugombana na sister kuhusu sijui nini mabwana zake, afu mwisho wa siku mimi nakuja ile papo afu sijai kukutambulisha mamangu.
Ah ah.
Mimi nataka nifanye mpango wewe ili uje nyumbani. Ni yani nikulete mimi, sio uje hivi mamangu akuone afu nanilii.
Unanidanganya.
Serious, serious. Mimi unasikia? Hebu tufanye kitu. Tuonane baadaye.
Oh, yaani unapenda kila siku tukutane huko, tukutane huko tu.
Pale tunapokutanaga, pale tunapokutanaga pale.
Kila siku tukutane huko. Haya, mawasiliano huna. Haya, na simu ile nilonunua iko wapi?
Sawa. Mimi Mazingira magumu, si unajua ni kuna sehemu niliweka bondi pale.
Kila siku simu unapoteza. Yaani sasa mimi naonana na wewe vipi?
Ipo niliweka bondi ipo, sijapoteza.
Mimi nimekufuata nyumbani.
Nitakupigia. Nitakutafuta. Nitazima hata simu nitakupigia. Namba yako si nimeikalili. Unasikia? Pale pale tunapokutanaga lakini tukutane. Sawa. Mimi leo, yani leo nipo kwa ajili yako. Hivi hivi mwenyewe nilikuwa mgua kutoka kazini, niende kazini. Lakini bahati nzuri nimeonana na wewe kama hivi tunapanga appointment.
Mimi nahitaji kuongea na mama, nionane na mama nimuone.
Mama kalala, lakini sasa hizi mama kalala. Unaweza kuonana naye. Siku mimi nitakuleta, nitamwambia tu mama, kuna mgeni wako anakuja. Nataka nije nikutambulishe ile kwa heshima. So hiyo nakuja ile pupu pupu afu inakuwa sio vizuri. Sawa mama.
Mama.
Baadaye tuonane basi. Sawa. Niahidi kama tunakuja tuonane. Fanya mpango basi. Maana nimekumiss sana, si unajua kitambo. Fanya hivyo. Baadaye basi. Sawa. Bye.
Sivyo, taka kutulizana, nataka kutulizana, nataka kutuliza mapenzi, oh mapenzi, niwache nishuke mapenzi, mi nimechoka kunusurika kufa. Siwezi, oh, siwezi kuendelea kuonekana chizi, mara nazima oh, mara nafufuka. Labda nambie nani alipewa tunzo ya upendo, nambie nani alitengenezewa sanamu kisa kapenda sana oh. Aina haja, aina haja ya kuliziba pengo, naliacha hivyo hivyo jeni kama irudi sivyo,
Ya Mungu wewe. Na enjoy sana.
tulizana,
Kweli?
taka tulizana, nataka
Wewe mpaka umenitoa hivi.
Ame kwa kumiminia maji mama mama.
kutuliza
Amna bwana, mbona hizo ndo kazi zetu?
Ah, hapana.
Zima mzima kidogo.
Nijaze? Ah. Hebu nikufute.
Ah.
Mpaka simu imepasuka hii.
Baby.
Shaipasua?
Si unajua mimi ni mwanamke, mambo mengi. Mara unaosha vyombo, mara imedondoka, mara unapika, mara imedondoka.
Sasa kwani hujaniambia ili nikakutengenezee?
Baby, hii sitatizo tu kidogo jamani, alafu ni protector.
Una hela ya kuweka protector?
Basi baby wangu nitakuwa nakwambia.
Babu unanielekeza bwana, mimi sijapenda hapo. Nataka nisipokutengenezea mimi atakutengenezea nani?
Njoo basi nikuchume. Njoo basi nikuchume kwenye shavu kidogo.
Mchumo hapa.
Ah ah.
Ah, mchumo hapa bwana.
Ah ah.
Ah, kwenye shavu nimesha kuchumu wewe. Wewe mchumo hapa bwana.
Wewe uone kama tuko mbele za watu hapa. Tuko mbele za watu.
Hata kama hii yanahusu nini wao? Ah, sasa nikajua ndio unanichuma mamangu.
Ah ah.
Fanya hivyo basi. Ah, sijapenda lakini.
Sasa bibi wangu mzuri.
sivyo, taka tulizana,
Ndio mara ya kwanza nasikia ujue. Yaani ndio mara ya kwanza wewe mwenyewe hujawahi nisikia, ndio mara ya kwanza leo.
taka tulizana,
Au kwa sababu nimekutoa out.
Kwa sababu leo unajua leo nimevunja kabati, lakini bibi hata hujaniambia au nioni?
nataka.
Au nisimame unione?
Sasa nitaka mpaka baadaye ninapoondoka.
Nisimame unione?
Ingekuwa vizuri zaidi.
Kwani kabisa nimevunja kabati kabisa hivi baby, hivi kweli hivi.
Ah, wewe mama. Ah, baby, ah, wewe mama, mimi najua ni. Mama kwambia mimi bora nife kuliko kukosa wewe.
Nini?
Bora mimi nife kuliko kukosa wewe. Bora nife mamangu kuliko mimi nikukose wewe.
Basi sawa, shika kidogo unywe.
Kwa DJ
Yangu, mbona toka ile siku mpaka leo jamani hujaja hata nyumbani?
Shoga yangu we, simu nimeibiwa, ndio maana sasa hivi niko humu. Unajua shoga yangu ni mjini hapa, huwezi ukaenda kwa mtu bila mawasiliano. Maana hapa yani hii simu hii nimeipata leo.
We.
Natafuta jina lako sioni. Najua kabisa masimu makubwa majina yote yamebaki kule. Ila tu nashukuru kwa kuja. Ila mimi kesho asubuhi kukicha mguu huu kwenu.
Kutoka kwenye simu kubwa mpaka kwenye kibatani kweli?
Yaani wewe acha tu, ndo natafuta jina lako hapa, yaani unavyoniona hapa ndo nakutafuta. Na yani hata story ndefu.
Ilikuwaje? Basi sawa, ngoja mimi nirudi nyumbani maana unajua bi mkubwa wangu na kakaangu wale wanagubu balaa.
Sawa.
Basi sawa, nitoe basi.
Haya poa shoga yangu.
Unywele mwanamke.
Shoga yangu mimi sifiki mbali. Mimi naishi hapa tu, ila kesho ndo nitajitahidi nifike kwenu. Yaani kesho asubuhi.
Sawa, kuwa makini basi.
Sawa. Bye, msalimie mama.
Poa.
Hivi kweli maisha tutatoboa kweli? Kama sio. Nipata mchongo wa kueleweka, mimi achana na hii kazi. Mbona kama sielewi ya maisha. Kuna kujenga kweli 7 kwa siku, kweli 5 sijui. Kwa maisha yamekuwa tight sasa hivi kidada hii. Bwana mimi ningekuwa kama ndege tu, yani naenda kula sehemu ambayo hata sijalima, sijapanda, sijatafuta. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Sema ndo maisha, ndo riziki. Fanyaje sasa? Tuna jinsi. Aisha, mambo?
Wewe tena
Ah, ndo mimi mwenyewe vipi? Zatoka siku ile.
mbaya,
Mbaya tena kwa nini?
uliniharibia siku yangu.
Ah. Nisamee bwana, bahati mbaya. Sawa. Unajua tena sisi binadamu tunakosea, tuna makosa. Nisamee, nisamee.
Aya,
Umekula?
sijala.
Tukula chips hiyo, sawa?
Hela hii
Sasa kula chips hiyo kwani haitoshi?
haitoshi,
Ndogo hiyo.
ndogo
Ndogo ya tunapata chips pale hata na.
ndogo, chips kavu kuweza.
Ah, basi tunataka kunywa na soda baadaye basi.
Sawa,
Haya basi baadaye tuonane, sawa?
vela vyenyewe ndio hivi 2000.
Vipi asubuhi asubuhi shughuli yangu hata hujanipigia hata simu?
Wewe jikate akili. Mimi napiga simu yako upokei.
Umepiga simu yangu? Hebu nipigie maana simu yangu sijui. Nilikuwa nayo hapa sasa hivi hata nipigie.
Ah. Haya inaita.
Acha nimekaa ndani ya ndoo.
Utajua wewe. Wewe.
Subiri.
Hebu subiri kwanza, umeona nini kwani? We, umechanganyikiwa?
Simu yangu. Wallahi nakuambia simu yangu hii.
Ukalogwa.
Hii simu yangu.
Wewe umevurugwa.
Ah, usiniambie. Shoga yangu hadi wewe. Hii simu yangu, hii kasha hii. Hii kasha hii tulinunua na wewe. He, hata kama vitu vinafanana so hivyo, hii ni simu yangu. Pamela, hii ni simu yangu shoga yangu.
Umevurugwa.
Umefikia huko?